Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Serengeti ndiyo hifadhi ya kwanza nchini kwa kuingiza watalii wengi zaidi. Hadi sasa hifadhi ya taifa ya Serengeti imeshinda tuzo ya hifadhi bora Afrika kwa miaka 5 mfululizo. Maana yake tunapoizungumzia Serengeti tunazungumzia hifadhi ya taifa bora katika bara la Afrika. Serengeti ni maarufu zaidi kwa tukio la uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu, ambapo kila mwaka nyumbu wapatao milioni 1.5 hutumia miezi 10 wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya Serengeti na hatimaye kwenda nchi jirani kwa muda wa miezi 2 na kurejea tena Serengeti. Katika uhamaji huo, tukio la kusisimua zaidi ambalo ndilo huvuta watalii wengi nchini ni lile la wanyama kuvuka mto Mara na matawi yake, ambapo wanyama hao kwa wingi wao hupambana na changamoto mbalimbali zikiwepo za wanyama kama simba na mamba ambao wanakuwa wakiendelea na maisha yao ya uwindaji. TANAPA ina jukumu la kuendelea kuhifadhi wanyamapori, bayoanuai na makazi ya wanyama katika hifadhi za taifa kwa ajili ya vizazi vijavyo, na pia kuongeza idadi ya watalii na mapato yatokanayo na utalii katika hifadhi zote za taifa. Kama mnavyofahamu, utalii ni moja ya vyanzo vikuu vya pato la taifa katika nchi yetu. Katika kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, TANAPA imefanikiwa kutoa mchango mkubwa wa idadi ya watalii wanaokuja nchini. Mathalani, kwa mwaka 2022 ilichangia watalii 697,664, 697,264 kati ya watalii 1,454,920 waliokuja nchini. Watalii 1,454,920 walioingia nchini mwaka 2022. Na kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Utalii la Dunia kwenye ripoti ya Tanzania mwezi Februari 2023, asilimia 90 ya wageni wanaoingia nchini hutembelea vivutio vya hifadhi za taifa, hifadhi ya eneo la Ngorongoro na fukwe za Zanzibar. TANAPA inatumia changarawe katika kutunza barabara, kujenga barabara hizi, na hiyo inasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu, kunapunguza gharama na kuepuka kuingiza mimea vamizi ambayo huharibu malisho ya wanyama na wakati mwingine inaleta magonjwa ya mimea. Katika mtandao wa kilomita zote hizo 3176 za barabara ndani ya hifadhi ya Serengeti, kilomita 2407 ni za udongo na kilomita 769 ni za changarawe. Kutokana na hoja kadha wa kadha za kiuhifadhi huko miaka ya nyuma, bado hifadhi ya Serengeti ilikuwa haijaweka barabara za zege ama lami. Maji yanayotumika kwenye ujenzi na utunzaji wa barabara hizi za udongo na changarawe hutoka katika visima vilivyoko ndani ya hifadhi ya Serengeti, kwa sababu mito iliyopo wanaachiwa wanyama, na visima hivi ambavyo vimekuwa vikichimbwa hivi sasa vimekuwa ni vigumu kupata maji kwa sababu yule upatikanaji wa maji umekwenda chini zaidi kuliko ambavyo ilikuwa zamani. Pale ilipotokea changamoto ya mvua za El Nino hizi za karibuni, kulikuwa na mafuriko makubwa hifadhini Serengeti kiasi cha kufunika hifadhi eneo kubwa pamoja na kufunika barabara ambazo ndizo zinaleta watalii. Uharibifu ulikuwa mkubwa. Hivyo basi TANAPA ilichukua hatua za haraka za awali za kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili kuhakikisha kwamba wageni wanapata huduma za usafiri kama inavyostahili. Napenda kuchukua nafasi hii kuufahamisha umma wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa na wadau wa sekta ya utalii kwamba TANAPA katika hatua za awali imekamilisha matengenezo na sasa barabara hizo zinapitika na watalii wanaendelea kupata huduma zinazostahili. Hakuna changamoto kubwa ambayo iliathiri viwanja vya ndege, ingawa kulikuwa na baadhi ya viwanja ambavyo maeneo yake ya maegesho yalituama maji, lakini baada ya maji yao kuondolewa ama kukauka, Huduma za usafiri wa ndege ziliendelea kwa usalama. Aidha, kwa hatua za muda wa kati, TANAPA inataka kunyanyua barabara nzima inayotoka Golini kupita eneo la Naabi hadi Seronera. Barabara hii ina urefu wa kilomita 68 na inataka kuinyanyua kwa sentimita 50, yani nusu mita, kufuatana na ukaguzi uliofanyika ili kuifanya iwe juu kidogo ya usawa wa ardhi, hivyo kuruhusu maji kutoka barabarani yapite kwenye mifumo ya kutoa maji barabarani ya mifereji na mitaro ambayo ipo pembezoni mwa barabara. Kazi hii ya kunyanyua barabara hii ambayo imeshuka chini kuliko ardhi ya pembezoni mwake tayari inaendelea. Lakini baada ya matumizi ya miaka 65 ya malighafi za changarawe na maji yanayopatikana ndani ya hifadhi ya Serengeti sasa zimepungua na kusababisha matengenezo kugharimu fedha nyingi na kuhatarisha uhifadhi. Hivyo basi, kwa kuangalia hatua za muda mrefu, TANAPA inatafuta njia mbadala za kuzitunza barabara hizi. Njia hizi mbadala ni zile za kuweka tabaka gumu kama la zege au lami, kwa sababu changarawe sasa haipatikani, na licha ya kuwa barabara za changarawe zina changamoto kama ambayo imetokea katika kipindi hiki cha mvua za El Nino. Na hali kadhalika utunzaji wa barabara hizi za changarawe unahitaji maji mengi ambayo sasa hayapatikani, na kwa sababu ya kanuni za uhifadhi TANAPA haiwezi kuchukua maji ya kwenye mito iliyopo ndani ya Serengeti.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.